Somo la leo, Yesu anakuja kimaajabu ajabu. Leo tunahubiriana, hatufundishani. Yesu anakuja kimaajabu ajabu. Naomba maiki, naomba maiki kwa msomaji au ananisomea vizuri vizuri. Fulani Yesu alipokuwa akifanya huduma ya maombezi, Yesu akasije akachoka. Yesu akawaambia wanafunzi wake, pandeni chombo tuvuke ng'ambo. Lakini Yesu akawaacha. Hebu niangalizie pale Mathayo 14 mstari wa, napenda dakika chache tu Mungu akutumie. Mathayo 14 mstari wa 22 hadi 36. Taratibu taratibu, ili tuone Yesu alikujaje.
Mathayo 14 mstari wa 22 hadi wa 30, maandiko yanasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo,
Mara Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande chombo kwenda ng'ambo.
wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
Wakati yeye Yesu alipokuwa akiwaaga makutano,
Naye alipokwisha kuwaaga makutano,
naye alipokwisha kuwaaga makutano,
alipanda mlimani faraghani
alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba.
kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake,
Na kulipokuwa jioni, alikuwapo huko peke yake,
na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
kinataabika sana na mawimbi,
kinataabika sana na mawimbi,
maana upepo ulikuwa
Mbisho, maana upepo ulikuwa ni mbisho.
na mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku,
Hata wakati wa saa 4 ya usiku,
Yesu akawaendea
Yesu akakuona, akaenda.
akienda kwa miguu juu ya bahari.
Yesu akitembea kwa miguu juu ya bahari.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari,
Wanafunzi walipomwona Yesu akienda kwa miguu juu ya bahari, wakafadhaika sana.
wakafadhaika, wakisema, ni kivuli.
Huyu atakuwa ni kivuli.
Wakapiga yowe kwa hofu.
Wakapiga yowe kwa hofu. Shika kwanza hapo. Wewe kama utaendelea kusoma endelea huko, sawa? Hao wanafunzi hapa ni baada ya Yesu amemaliza kuwahudumia watu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, tupande chombo tuvuke ng'ambo, lakini Yesu akawaacha. Sawa? Na Yesu anaweza kuacha tu kidogo. Si sawa? Ngoja nitawapa kitu kimoja.